Uhali gani mtazamaji wa Kitenge TV? Ni matumaini yangu kwamba uko vizuri. Ni katika pita pita zangu za viwanja vya michezo, nimefika katika uwanja wa Bora na nimekutana na golikipa gwiji kabisa katika soka la Tanzania ambaye ameweka alama kwenye soka la Tanzania. Huwezi kumsahau Juma Kaseja ambaye tunamuita Kopa haipotei. Juma, naona uko katika uwanja wa Bora hapa unasimamia mazoezi ya KMC. Hawa ni under 21 eh?
Hapa kuna under 20 na under 17.
Under 20 na under 17. Wewe ndio kocha hapa ama ni aje? Sababu tunajua upo kwenye senior team lakini umekuja kushuhudia mazoezi ya timu ya wadogo.
Na mimi mchezaji najiweka fiti, nafanya mazoezi najiweka fiti.
Au ndio umeshusha kutoka kwenye kufanya mazoezi na timu ya wakubwa kwa sababu akina Shikara wamekuja wanabidi ufanye mazoezi na timu ya watoto?
Hamna, ni utaratibu wangu tu. Timu kubwa inapokuwa haifanyi mazoezi basi najumuika na timu ya under 20 na under 17 nafanya nao mazoezi.
Yes, Kaseja, wewe ni moja kati ya makipa au wachezaji ambao wamedumu katika kiwango bora Tanzania. Kitu cha kwanza ambacho naweza kuuliza ni umemaintain vipi kuweza kudumu katika kiwango chako lakini pia kuendelea kutopotea kabisa katika soka?
Mimi nadhani mpira ni kazi yangu na ndio maisha yangu, na ili ucheze mpira lazima ujiandae vizuri kwenye mazoezi, kiakili, kimwili, performance inakuja. Kwa hiyo kuwepo mimi kwa muda mrefu ni kwa sababu najiandaa vizuri, nafanya mazoezi kwa bidii, kwa nguvu, najitunza, nazingatia vitu vingi ambavyo vinanifanya niendelee kuwepo kwenye pitch mpaka sasa hivi.
Tumeanza msimu mpya wa NBC Tanzania Premier League na tayari KMC imeshuka dimbani mara mbili mkiwa mmepata pointi moja. Maandalizi yenu yakoje kuelekea katika msimu huu?
Kila timu inakuwa ina maandalizi yake na kujiandaa kulingana na vile ambavyo mikakati yenu ipo na kuelekea kwenye msimu wa ligi. Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu timu kama timu ina malengo, na tutahakikisha tunafikia malengo.
Mechi ya mwisho ambayo mlicheza mlishindwa kupata ushindi na mnaelekea kukutana na Yanga ambao kwa sasa hivi wako katika kilele cha ligi kuu ya Tanzania na wakiwa na pointi 6, na nyie na Yanga mmekuwa mkipata tabu mkikutana na Yanga, unadhani mtaweza kushinda mchezo huo?
Mimi nadhani ndio kwanza ligi imeanza. Huu utakuwa ni mchezo wa tatu. Mchezo wa kwanza tulipoteza dhidi ya Polisi, lakini mazingira ya mchezo yalikuwa ni magumu kiasi kwamba yalichangia kwa nafasi moja nyingine kupoteza mchezo.
Mazingira kwa maana ya viwanja au nini, Kaseja?
Kwanza game ilikuwa ichezwe Moshi, lakini tumefika Moshi tukaambiwa uwanja umehamishwa, tunatakiwa twende Arusha. Baadaye tukaja tukaambiwa Arusha nao hauko katika hali nzuri, tunatakiwa twende tukacheze Karatu. Kwa hiyo utaona mazingira hayakuwa rafiki kwa kucheza. Lakini tulipoteza mchezo, hatukucheza vizuri sana, tutengeneza nafasi nyingi lakini hatukucheza kama timu inavyocheza. Baadaye tukaenda kucheza mechi na Coast, tukapata draw ya 1-1. Tulitengeneza nafasi nyingi lakini tulipoteza. Kwa hiyo hii itakuwa ni game ya tatu. Naamini sasa itakuwa tayari imeshawapa nafasi benchi la ufundi kuangalia yale makosa ambayo tulifanya katika michezo miwili ya kwanza na kuyafanyia kazi kuhakikisha kwenye mchezo wa tatu ambao utachezwa Songea tunapata matokeo.
Kwa hiyo inawezekana Yanga akaenda kufa pale Songea, sio?
Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu tulishawahi kucheza nao mara nyingi tu, tunapata matokeo, tunapata sare, wanatufunga. Kwa hiyo tumejipanga kupata alama tatu za mchezo nao, za mchezo huu wa kesho kutwa.
Kaseja, umelitumikia taifa kwa muda mrefu na bado unaendelea kulitumikia taifa, lakini katika kuandaa vizazi vijavyo, kwa maana kutengeneza kina Kaseja wengine ambao wataweza kudumu katika soka kwa muda mrefu, umeanza kufanya yapi kama kuinitiate kutengeneza watu ambao watatoka chini na kuweza kutengeneza kina Kaseja wengine?
Kwanza kumtengeneza mtu ni yule ambaye anatakiwa kutengenezwa awe tayari kutengenezeka. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kuwasupport watoto, kuwapa jezi, gloves, viatu pale ambapo wanakuwa wao wana uhitaji na sisi tunavyo, tunawasaidia. Lakini tuko viwanjani tunaendelea kuwasaidia, tunawaita watu wanakuja kufanya mazoezi na sisi kujaribu kuwapunguzia mapungufu walionayo ili na wewe na wenyewe wafikie katika level ambayo tumefika sisi au na zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana kuwasaidia vijana kwenye viwanja vya mazoezi, unajaribu kuwarekebisha kutokana na mapungufu yao. Naamini watapatikana tu watu wengine wazuri tu.
Kuna vijana ambao pengine wameanza kuwa train labda magolikipa especially kwenye hiyo field ya golikipa.
Wako wengi. Tuna utaratibu ligi inapokuwa imeisha tuna Tunawaita vijana wengi wanakuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo kitendo cha kujoin wale vijana, kuwaelekeza, kufanya nao mazoezini ndio msaada ambao tunataka tuwape. Yeah.
Sasa hivi tunaona ligi imekuwa na wadhamini wengi kwa maana ya pesa zinazidi kuongezeka katika ligi. Yupo Azam, lakini pia wameingia NBC ambao watakuwa ndio wadhamini wakuu wa ligi kuu. Unadhani kuendelea kuongezeka kwa pesa na upatikanaji wa vitu ambavyo pengine vilikuwa vinakosa wakati nyie mnacheza zamani kunaongeza chachu gani katika timu kuzidi kuwa na ushindani zaidi?
Kwanza ukisema vilikuwa vinakosa zamani wakati tunacheza, bado nacheza. Bado nacheza na unajua mpira unapokuwa una hela zinazidi kwenye mpira, zinaongeza ushindani.
Uzuri umekuwepo katika vipindi vyote, wakati kipindi kile miaka 2000 early 2000 zile kama 2005 na 2007, kuanzia huko mpaka sasa hivi 2021 umeona mabadiliko yote ya kisoka kwa maana ya uwekezaji tofauti inayokuja sasa hivi kwa maana ya uwekezaji kuwa wengi inaongeza vipi chachu ya ushindani?
Ushindani unakuwa mkubwa kwa sababu kwa wadhamini wakiwa wengi kwenye mpira, kila timu ina uwezo wa kujimudu, ina uwezo wa kulipa watu mishahara, ina uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina uwezo wa kukaa kambini. Kwa hiyo mimi naamini ligi inaendelea kuwa ngumu kwa sababu ya timu zitapata fedha na watu wataandaliwa vizuri, wachezaji watakuwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo naamini ligi ya msimu huu itakuwa ni ngumu sana kuliko msimu ulioisha kwa sababu kumekuwa na wadhamini wengi na hela imekuwa ipo nyingi kwenye mpira.
Yes, kikubwa ambacho mimi najivunia ni kwamba naongea na goalkeeper ambaye nimeanza kumuona wakati nikiwa mdogo, lakini pia leo nimekuwa nafanya naye interview hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Na nataka nijue unajiona ukiendelea kuwa regular starter kwenye timu ya KMC kwamba utakuwa goalkeeper namba 1 pamoja na ujio wa magolikipa ambao wapo sasa hivi?
Mimi nadhani kwanza ujio wa magolikipa wengine unakuwa ni mzuri kwa sababu unaongeza ushindani na mtu ambaye hakubaliani na ushindani basi huyo sio mshindani. Mimi ni mshindani. Kwa hiyo wanapokuja magolikipa wengine wazuri ni kitu kizuri kwa sababu kwanza kwenye timu kunakuwa na ushindani, na mkiwa mna ushindani performance ya kila mmoja itakuwa nzuri, na performance ya kila mmoja ikiwa nzuri basi timu itapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi nadhani wao kitendo cha kuja ni vizuri kwa sababu ushindani unakuwa ni mkubwa, na ushindani ukiwa mkubwa inakuwa ni vizuri kwa sababu kila mtu anakuwa yuko fiti na timu kama timu ndio itafaidika kwa sababu mimi nikicheza vizuri siku ya mwisho timu itapata matokeo.
Nikikuona natamani kuitaja Simba, lakini pia natamani kuitaja Yanga. Nitaitaja Yanga kwa sababu ndio timu ambayo naenda kuiface katika mechi inayokuja. Umeona maforward waliosajiliwa Yanga Kaseja, kuna kina Mayele pale. Kuna watu ambao ni hatari na Yanga wanaonekana kuwa vizuri katika ushambuliaji. Utaweza kuzuia ile michomo yao?
Mimi nadhani na wachezaji ambao tumeshakutana nao kama sio kwenye vilabu ni kwenye national team. Kwa sio wageni. Sio wageni, na naamini kila timu ina aina ya kucheza na ina maandalizi yao. Wao wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Wao hawakuja kutuona sisi the way tulivyojiandaa na sisi hatukuona the way tulivyojiandaa. Siku ya mwisho alojiandaa vizuri ataenda kupata matokeo ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi nadhani wala hakuna hofu ya kumhofia mtu kwa sababu ni watu ambao tumeshakutana nao mara nyingi.
Mimi naitwa Edson Wilson, nazungumza na moja kati ya mastopa au magolikipa wakali kwa kutokea Tanzania, lakini ambaye bado anafanya vizuri na ambaye bado anadaka mpaka mikuki kama wanavyosema. Nataka nimuulize kitu kimoja. Ni kipa gani ambaye kwa sasa hivi unamuona kama huenda anaweza kuwa kama Kaseja au labda anakaribia kidogo ule ukali ambao Kaseja anao mpaka leo?
Na mimi nadhani makipa wako wengi wazuri, na kila mtu unajua anacheza kwa nafasi yake au kwa wakati wake. Na mimi inawezekana ni mzuri katika nafasi, katika engo fulani, na mwingine akawa ni mzuri katika engo fulani. Kwa hiyo sidhani kama watu wote watakuwa kama Kaseja.
Lakini kuna ile watu wanasema the all time Tanzania one. Watu wanamtaja Aishi Manula kwamba ndo Tanzania one, lakini kuna watu wengine wanakuja wana claim kwamba bana Kaseja ndo the all time Tanzania one. Kopa ipotei. Unadhani ni kweli?
Mimi nadhani unajua jina la Tanzania One hakuna mtu ambaye anajipa. Sisi wote tulipewa na mashabiki. Kwa hiyo kama sasa anaitwa yeye Tanzania One, mimi nadhani ni beta kwake. Ni wakati wake, na jina si la mtu mmoja, ni la kila ambaye atakuja kwenye nafasi hiyo na akacheza vizuri na watu wakampa hilo jina. Kwa hiyo kama Kaseja aliwahi kuitwa Tanzania One, basi hiyo nembo inabaki kuwa hivyo. Sasa hivi ataitwa Aishi, nembo itabaki. Na naamini na anaweza akaja mwingine tena akaitwa ile jina. Kwa hiyo mimi nadhani sio tatizo kama yeye kuitwa Tanzania One. Wakati wake anacheza, anafanya vizuri. Kinachotakiwa ni kumsupport tu kama tulivyosapotiwa sisi.
Kaseja, mimi naomba nisikuchoshe sana, lakini naomba neno moja kwa kipa wa timu ya taifa lakini pia na wachezaji wote wa timu ya taifa kuelekea katika michuano ya kufuzu kombe la dunia ambapo tupo katika hatua nzuri. Labda una kipi cha kuiambia timu ya taifa na wachezaji wote pamoja na golikipa wa timu ya taifa?
Mimi nasema tunatamani kuiona Tanzania inakuwa kama mataifa mengine yakishiriki yale mashindano. Kwa hiyo sisi wote tunaombea Mwenyezi Mungu atusaidie, atutie wepesi katika mechi zilizobaki, tupate nafasi na hiyo na second round ambayo itafuata ya knockout tupangiwe na mtu tena tupate nafasi ya kwenda kushiriki. Tumeona AFCON, tulikuwa tunasikia timu iliwahi kwenda AFCON, lakini hatujawahi kusikia timu iliwahi kwenda World Cup. Lakini mimi nimeona timu ikienda AFCON, ningefurahi zaidi kuiona tena timu ya taifa inaenda World Cup nikiwa na akili zangu. Kwa hiyo mimi nasema tupambanie taifa, tuiweke Tanzania mbele, wengine wote tuje nyuma. Lengo ni kwenda kupigania nchi yetu tu.
Shukrani sana.
Nashukuru bwana.
Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Unaweza kunifollow kwenye Instagram @babyboytz. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Kitenge TV. Tulikuwa katika uwanja wa Bora, kama unavyoona mazoezi yanaendelea, lakini tume sign out. Nitazidi kuletea mengi kutoka viwanjani. Till next time.